Vipi tena na vikombe, masufuria?
Wifi.
Nini hiyo? Sasa hiyo ndo nini sasa?
Wakati ndio huu, hali uliokuwa nayo, wakati ndio kutumia vitu kama hivi.
Wifi jamani. Shamba dude ya nini sasa jamani? Niwe mimi?
Wifi yangu, hichi kipindi unatakiwa unywe. Hii inakusaidia wewe kufungua njia. Mwenzangu mume wako hayupo. Haya, njia ikifunga kwa itakuwaje?
Nitazaa tu uwezo wa Mungu kwa madude.
Waga mnadharau vitu vya zamani eh? Eh? Sikia nikwambie. Wewe umepata bahati, unapata ujauzito, unapata mtu wa kupetipeti. Kuna wenzako wana ujauzito wao huko hawapati hata mtu wa kuwapelekea maji bafuni. Mimi nafanya haya kwa faida yangu na ya kwako.
Kwa nikisha kunywa afu sasa
Wifi, kunywa kwa faida yako, usiwe hivyo.
Jamani, jamani, na madude haya jamani, nitawezea wapi lakini?
Hii unaidharau. Huu ni mlenda. Ushaelewa? Huu kwa mama mjamzito unamsaidia hasa katika kipindi kama hichi. Haya mambo mimi mwenyewe nimehisi kutoka kwa bibi yangu. Umeelewa? Mama mjamzito anapokuwa na ujauzito wake yuko mbali na mume, mtiha ndo unaanziaga hapo.
Mtiha gani bwana?
Tulia, tulia nikufunde. Unajua watu wamezoea mafundo ya kicheni pati tu mtu akiwa anaolewa. Jamani, baada ya kicheni pati mwanamke anaposhika ujauzito anatakiwa apewe kicheni pati cha kulea ujauzito. Upo? Maana siku hizi hamna vya aibu hata kama ni wifi yako. Kaka yangu tangu alivyoondoka hajarudi. Angekuwa yupo ningesema siku moja moja anakuja mnaongeza njia. Mume wangu kuacha hapo ukiwa na ujauzito wa miezi mingapi? Miwili. Ajifaa kaenda huko Kongo, anaenda kuwatafuta ndugu zake Kongo. Mimi ninamshangaa, anang'ang'ania eti kwamba anaenda Kongo kutafuta ndugu zake. Yeye ana ndugu Kongo. Ajifaa ana ukoo sijui na Mahele, kina Papa Wemba, kina Koffi Olomide. Yaani siku hizi watu si wakoje. Mtu akishafanya biashara tu akishavuka maji akienda huko anajifanya yeye wa huko. Na usikute huko alishapata ile mwanamke la Kizairwa. Utajua mwenyewe unachezea Kongomani. Sasa kinachomfanya asirudi ni nini? Sasa yule bwana hayupo. Hiyo njia yako inaongezekaje?
Mtazaa tu uwezo wa Mungu kwa madude.
Waga mnadharau vitu vya zamani eh? Eh? Unazaa kwa uwezo wa Mungu lakini lazima uwe unatumia tumia hivi. Hii sasa. Hii inakusaidia kwenda kulainisha. Hii unaenda kuongeza njia. Si umeelewa? Kwa hiyo hata siku ya kujifungua uchungu ukikubana, Mwenyezi Mungu akujalie ukifika pale leba mwenzangu. Ni msukumo mmoja tu. Haya. Siku hizi watoto wakizaliwa anaweza kufuata kwa baba au kwa mama. Lakini mara nyingi asilimia kubwa watoto wa kwanza wanakuwa wanapendaga kufanana na mama zao. Sasa wifi yangu na huo mbicho wako kama mbafana bafana.
Jamani.
Mbicho kama nani? Inji.
Wifi hapo sasa
Tufanye sasa, nisikilize, tufanye sasa. Hicho kitoto changu ndio kimefuata huo mbicho wako. Unaenda kutoaje huko?
Natafuta tu.
Kunywa. Kunywa mlenda ukalainishe njia. Watoto wa siku hizi nyinyi ni wabishi. Bibi zetu sisi walikuwa wanatumia vitu kama hivi.
Basi zamani.
Zamani kali hivyo hivyo. Unafikiri mambo ya zamani hayana maana? Sasa kaa utaki kunywa mlenda uone. Siku yake utapokuwa kula unacheza segere, mimi nitakuwa sipo. Na siku hizi hawacheleweshi, wana masaa yao. Yakipita tu ya masaa, Hujajifungua. Mkata.
Eh? Jamani. Nini sasa?
Eh. Wewe si unaogopa mlenda? Utakutana na huo mbisu huo. Zamani walikuwa wanatumia vinyembe, vinyembe. Kwanza zamani kabisa, zamani kabisa. Kipindi cha bibi na bibi yake walikuwa wanatumia visindano. Yaani ile sehemu wanaenda wanachana chana cha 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 cha. Ikaenda visindano wakawa na vidogo, wakawa wanatumia nyembe. Mkacha. Siku hizi mwenzangu ameona wanawake wa siku hizi kwanza asilimia kubwa wana matumbo. Hey. Mama siku hizi wanatumia mbisu nganja. Eh, kama uko buchani. Sasa wewe jichanganye tu mama, unaenda kukutana na mbisu nganja. Kunywa. Chezea mbisu wewe. Kunywa mlenda wewe, sikutane na mbisu. Hem, kunywa. Mbisu nganja. Kunywa.
Mpaka nimalize.
Unapata mtu wa kukushauri, alafu unadharau. Hmm? Yaani wewe fi yangu hapo ulipo ukimkumbuka mume wako unanuna. Ukiomba hela ya saluni usipopewa unakasirika. Ikipikwa mboga ambayo hujaipenda unakasirika. Ukisha kasirika kinachofuata ni nini? Unakuja unapandisha mapresha. Mjamzito na kukasirika ni vitu viwili tofauti. Ukipandisha mapresha kinachofuata, nakwambia wifi yangu, basi jitahidi mazoezi hutaki. Nikwambia kafanye mazoezi hutaki. Muda wote ni kununa, ni kununa, ni kununa. Sasa ukisha nuna, kinachofuata mama, ndio moyo unakuwa eh. Na unachotakiwa ujue sasa, ukienda Amana kuna mbisu, ukienda Temeke kuna mbisu, ukienda Muhimbili kuna mibisu. Eh? Yaani ukifika kacha.
Hey.
Kwa mnashauriwa na watu wazima kama sisi, mnajitoa fahamu. Wewe umeshaambiwa mjamzito unatakiwa relax, unajifanya unawaza. Haya, mimi natafuta njia mbadala ya kukuambia basi tumiaga hata hivi vidawa vya kienyeji, eh, ulainishe njia, hutaki uniamini. Kwa hiyo uamini elimu yangu. Mimi nimesoma, wewe usinichukulie poa. Mimi nimesoma shule ya msingi Nguruka Kati, mwezi nimeishia darasa la pili. Nimesoma kipindi kile tunasoma tunakaa chini ya mti. Ile shule madarasa yalikuwa haya. Uliza sasa wale wanaokaa madarasani ni la ngapi na ngapi? Darasani walikuwa wanakaa la saba na la sita. Kuanzia la tano kushuka chini, tunakaa chini ya mti mama. Vinapangwa vitofali. Unavijua vitofali vile vya nani vya kuchoma, tunakaa pale. Sasa chekishie kipindi cha masika, mvua ikinyesha. Yaani mvua ikinyesha usubiri kengele. Mimi nilikuwa napenda hicho kipindi. Yaani kuna wakati nilikuwa naomba dua mvua inanyesha. Mvua ikinyesha tu watu hawa. Kila mtu kwao.
Eh?
Sasa muogope mtu aliosoma chini ya mti, ana akili za ziada. Kwa sababu nilikuwa nikitoka hapo mimi miguuni kwa bibi yangu. Bibi yangu anipa material hivi. Yaani haya masuala mjamzito kunywa mlenda, kutengeneza njia, nimeanza kujifunza tangu enzi za bibi yangu. Alafu unanichukulia poa. Unichukulie hivyo poa. Utakutana na mbisi.